Leo kwenye Refresh tuko na mkali Hamis BSS. Kama utakuwa unamkumbuka vizuri, unafahamu kwamba Hamis BSS ni msanii ambaye alitoka kupitia platform ya BSS miaka kadhaa iliyopita, ambaye kwa sasa pia ametoa ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Wako. And of course ni ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini walimwengu wanasema kwamba Hamisi BSS hafanyi vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava right now, na ni kama vile ameshindwa kutetea ama kutumia vizuri platform ambayo imepata kupitia BSS. Unafahamu kwamba BSS ni platform kubwa ambayo inatoa wasanii mbalimbali. Kwa hivyo inaonekana ni kama vile Hamis ameshindwa kuitumia vizuri, kwa sababu ni kama vile sasa hivi anatoka kwenye reli. Sasa walimwengu wamekuwa wakihoji sana kwamba kuna nini ambacho kimempata Hamis, na leo kwenye Refresh bana tukasema tupige story na Hamis ili atueleze ni kitu gani ambacho kimemsibu Hamis kwenye Refresh.
Unajua kujitetea brother, kujitetea ni swala la mtu binafsi. Lakini tofauti na hivyo tu nishukuru kwa sababu ni nafasi nyingine tena kuonekana kwenye Refresh. Umeona? Kwa hiyo kwangu ni nafasi kubwa sana na kwa watu ambao wananitazama. Lakini tukizungumzia swala zima la BSS ni swala la kujitetea kweli, kwa sababu ukitoka pale unakuwa una watu wanaaminishwa kwamba wewe una kila kitu, lakini kumbe hauna chochote. Kwa hiyo kurudi mtaani na kuanza kuwaaminisha watu kwamba jamani mimi sina kitu. Unajua mimi bwana nahitaji msaada, ndio kitu kigumu sana kuaminisha watu, kwa kuwa watu washaamini kwamba wewe ukipita kule basi unapata vile vitu ambavyo watu wanavyovisikia. Yes.
Sasa unataka kutuambia kwamba kuwa tu mshiriki wa Bongo Star Search na kuingia hata kwenye top 5 haiwezi kukufanya wewe kuwa star baada ya mashindano hayo?
Inaweza, yani hata tu kutokuwa tu mshiriki unaweza kuwa star, tofauti hata na kupitia BSS, lakini pia unaweza kuwa star hata ukiwa tu mshiriki wa mwisho kabisa BSS. Lengo ni kwamba kila mtu tu ajipambanie kwenye kile kitu ambacho anachokifanya. Ukilinganisha sisi ni vijana mtaani huko tunapambana siku moja tuweze kubadilisha hata mboga nyumbani kwetu. Kwa hiyo swala la kusema mtu kwa BSS kwa nini anakuwa anapotea au anajipambania ni swala la mtu binafsi. Ndio maana mimi kila siku naendelea kuhangaika, kila siku nahitaji misaada kwa watu, kila siku naendelea kuomba watu wanisaidie.
Unataka kuniambia Bongo Star Search inakutesa, inakuumiza, inakufanya watu wanashindwa kukuelewa?
Mimi hainitesi kwa sababu mimi sikuwa mshindi, lakini pia nazungumza kwa mimi binafsi kwa sababu unajua watu wengi wamekuwa na ile dhana kwamba labda Hamisi una mahela mengi, unajua huko ulikopita ni sehemu nzuri, umekutana na watu wazuri, watu wakubwa katika tasnia, lakini ukweli ni kwamba mimi sina hela na sikuwa na hizo hela na sijawahi kuziona hizo hela na sikuwa nazo. Kwa hiyo watu waendelee tu kumsupport Hamisi BSS. Nafikiri kwenye swala la hela labda washindi kama wana hizo hela ni wao, lakini mimi binafsi sina.
Sasa licha ya kwamba Hamis anaendelea kujikongoja na kama ambavyo unaona anatoa ngoma mpya na nini na harakati za muziki zinaendelea, lakini unaambiwa kwamba right now mambo ni magumu kwa upande wake, na sasa hivi ameamua kubadilisha upepo. Bana, kwa sababu sasa hivi unaambiwa kazi yake imekuwa ni kuwaimbia wazungu tu. Yaani upepo kama umebadilika hivi, ameona kama game inamkataa hivi. Kwa sasa hivi ameamua kuanza kuwaimbia wazungu. Yaani sasa hivi anadili na wazungu tu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi nyingine, na ukilinganisha mimi kuwaimbisha wazungu na au mimi kuimba na watu ambao wasiokuwa Tanzania sio mara ya kwanza. Tunaona kaka yangu kiongozi Diamond Platnumz ambaye ni msanii namba 1 Afrika, unaelewa vizuri, anaenda kwa msanii namba 1 duniani kote. Yeye sio mtu wa kwanza ukilinganisha, kaimba na Davido my number 1, kaimba na kina marehemu nani yule AKA na watu kadha wa kadha ambao ameimba nao sio wa Tanzania, lakini pia hata show zake kubwa tukiangalia kimataifa anaimba na wazungu mamilioni ya watu, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi pia wale walikuwa hawajui Kiswahili, unajua. Kwa hiyo ilichukua muda kuwaelekeza, kupiga gita, kuimba mpaka tukaimba ile kama nikikosa tulale bila kula baby mimi nawe. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini tofauti na hivyo tu kwamba watu waendelee kunisupport, watu waendelee kumsupport Hamisi BSS. Yeah.
Una ujio mpya wa track mpya?
Yes, ngoma yangu mpya inaitwa Wewe ambayo nimeitoa, inaitwa Wewe ambayo imefanyika na producer J Drama na KC Record, kina meneja Dani, na umefanya pia director Otieno ameshoot video. Kwa hiyo watu tuendelee kumsupport jamani, hatuna kitu, hatuna hela. Msiamini kama tulipewa mahela, sisi ni maskini tu, tunahangaika, ndio maana tutoboe tuonekane. Watu muendelee kutusupport. Kuna watu wengine unawafuata unaambia bwana Due bwana, hebu nipe interview, mtu anakuambia kwamba bwana wewe si kuna mahela fulani uliyapataga kule, lakini si kweli. Yeah.
Daiso Stores, haya ni maduka ya nguo sasa, na kuelekeza kuhusu Daiso Stores, mashati yanapatikana pale Sinza Bamaga, opposite kabisa na chuo cha ustawi wa jamii. Esma Dangote, Esma Platinum, vitambaa vinapatikana hapo.